Taifa la Kenya pamoja na mataifa mengine kuadhimisha siku ya figo duniani. Washikadau wa afya katika kaunti hiyo wametoa wito kujitokeza na kupimwa figo zao, kwani magonjwa mengi hayaonyeshi dalili zozote yanapoanza. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Alfayo Kombo kwa mengi zaidi. Alfayo.
Eneo hili la Kisii ambapo ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kusherehekea siku ya figo, na tuko na baadhi ya washikadau wa afya wakiongozwa na hospitali ya rufaa ile ya Kisii pamoja na hospitali ile ya Aga Khan. Hasa siku ya leo wanafanya matembezi na kutoa hamasisho kwa wakazi katika gatuzi hili la Kisii. Tutakuwa nazungumza na wawili hivi kutoka mashirika haya watueleze hasa siku ya leo ni kipi ambacho kinafaa kutarajiwa hasa siku ya leo. Pengine mkiweza kusonga karibu, mtueleze jina lako ni nani na saa siku hii ya leo mnahisije?
Kwa majina naitwa Florence Musimi, mimi ndio msimamizi kwa hospitali ya Aga Khan hapa Kisii. Kwa siku ya leo tunaadhimisha siku ya figo ulimwenguni na tumefurahi sana kuweza kutembea na kuhamasisha wakazi wa Kisii. Baadhi ya chanzo ama vitu ambavyo vinaweza leta ugonjwa wa figo ni pamoja na kisukari, ugonjwa wa mpigo wa damu ama high blood pressure, kati ya mengi. Na zaidi ya hiyo tuko na medical camp pale St. Philip's ACK Church ambapo tunaenda kufanya screening ya ugonjwa huo wa figo pamoja na matibabu. Tuko na daktari pale, Dr. Lomatayo ambaye ni resident nephrologist, amespecialize mambo ya figo. Pia uzuri ni tuko na ushirikiano wa karibu na kaunti yetu ya Kisii. Tuko na the chief officer wa health services hapa Kisii County na tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tumepatia wakazi wa Kisii huduma safi na ya hali ya juu.
Naam, asante sana. Kwa kifupi tu pengine utueleze, je, siku hii ya leo wewe kutoka wizara ya kaunti hii ya Kisii, je, ni kipi ambacho umewaandalia wakazi wa gatuzi hili?
Kwa majina mimi naitwa Gladys Aminga, Chief Officer Medical Services, Public Health and Sanitation. Tuko na furaha siku ya leo na tuko na baraka ya His Excellency the Governor kuhakikisha kwamba watu wetu wa Kisii County wanapata huduma ya figo katika mahospitali yetu. Sana sana hasa tuko na kutibiwa figo dialysis in the Kisii Teaching and Referral Hospital. Tuko na vitanda 14 na mashini 14 ambayo inasaidia watu kufanywa dialysis kwa Kisii Teaching and Referral Hospital. Pia tuna dialysis machines Nyamache Sub-County Referral Hospital. Kwa hivyo wale watu wanatoka mbali Nyamache, Bobasi side, hiyo side nyingine, pia mtaweza mkaenda Bobasi, Nyamache Sub-County Hospital mpate hayo matibabu, na ukiwa na NHIF unapata matibabu bure. Kwa hivyo ni vizuri watu wetu wakuwa na NHIF, na hii ambayo inakuja mpya ambayo inaitwa SHIF ndio inawasaidia, ndio usikuwe unalipa pesa yoyote. Hospitali zetu pia zinaendelea kazi, na hii ndio siku ya muhimu watu wetu chilinde, mkunywe maji mingi na mkuje mpimo mapema kabla mjapata shida.
Naam, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia tu ni kwamba wakazi wanahimizwa kunywa maji tu, pia ni mojawapo ya matibabu ya ugonjwa huu wa figo. Ni swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina na tutakuwa nazungumza na baadhi ya waathiriwa ambao wameweza kupona ugonjwa huu na ni yapi yale ambao wamepitia ili kuhakikisha kwamba wamekabiliana na ugonjwa au magonjwa ambayo yanaletwa na katika ugonjwa huu wa figo. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni, lakini tutakuwa tunafuatilia habari hii na kuileta katika habari hapo za hapo baadaye. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni.
Asante sana Alfayo Kombo. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu kutoka gatuzi hilo la Kisii. Bila shaka taarifa hiyo atazidi kuifuatilia na utakuwa unaipokea kadri itakavyokuwa inachipuka.